Okay, ni siku nzuri kabisa, siku ambayo Watanzania wengi wanatarajia hususan wale Waislamu kwenda kula ubwabwa. Si unajua bwana, kitu cha wenyewe wanaita cha mtume. Cha mtume pale ukiweka na paja la kuku au nyama ya ng'ombe, mbuzi, inategemea unakula na kitu gani, alafu unapata kinywaji kidogo unashushia. Hiyo sio siku nyingine bwana, ni kesho siku ya Idi ambapo Waislamu duniani kote wanaenda kusherehekea, na Simamia TV tunatamani kuona mialiko mbalimbali ikitokea bwana kwenye kipindi hiki, mnaweza kutuambia bwana Mwafrika Uncle G, karibu nyumbani bwana, uje usherehekee na familia yako, tutashukuru sana.
Amen.
Lakini vile vile tunawakaribisha hapa studio zetu, ukiwa na chochote kitu ambacho unatamani kutangaza, biashara zako, una shughuli yako labda, una tukio lolote lile ambalo unatamani tulifanye, tunazungumza vizuri na tunaelewana, ila kwa matukio ya habari free kabisa. Tupigie simu kwa namba ambayo utaikuta ukija hapa kwenye ofisi zetu za bango letu la Simamia TV utaipata hapo. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G. Mjadala mkubwa tunaenda kuzungumzia swala zima la ukosefu ama upungufu wa tunazungumzia madawati na meza au tunaweza kuziita asset zile mbalimbali kwenye shule zetu. Sasa limekaaje hili? Na nipo na mchambuzi mahiri kabisa Uncle G ambaye tunaenda kulizungumzia jambo hili. Habari yako Uncle G?
Mimi niko sawa, namshukuru Mungu, tunaenda vizuri kabisa. Tuko katika mwezi mwingine mpya kabisa na mambo ni mapya. Unajua unapokutana na kipindi kipya basi na mambo yanakuwa ni mapya. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona tumekutana tena na mtazamaji kwa mara nyingine tukiwa hai na wazima wenye afya.
Sawa, unazungumziaje sasa? Tumeona baadhi ya shule mbalimbali zikipokea misaada kutoka kwa taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiguswa na kuona wanafunzi wakiwa wanakaa chini ama wanakosa sehemu nzuri za kutengeneza future yao na future ya Tanzania kiujumla, kwa sababu tunajua maana mtu anaposoma kuna ujuzi ambao anaupata na kuja kusaidia yeye mwenyewe binafsi, lakini na taifa pia linakuwa linaendelea. Taasisi hizo zimekuwa zikifanya kusaidia kwa kile kidogo walichonacho, lakini Tanzania imebarikiwa kuwa na misitu mingi sana. Mbali na misitu, kumekuwa na watu ambao wamejitahidi kupanda miti binafsi. Ipo mingi na inahitaji watu wanunue na watengeneze viti na meza na vitu vingine ambavyo vingeweza kusaidia vijana. Labda kutokana na huu upungufu wa madawati, meza na vitu vingine, unaona ni sahihi kwa Tanzania baada ya uhuru wa miaka kadhaa huko kuendelea kulalamikia kukosekana kwa viti vya kukaa kweli?
Mimi niseme hili ni aibu. Mtanisamehe kwa lugha ambayo naitumia kwamba ni aibu. Ni aibu kwa sababu gani? Unapozungumzia elimu ni pamoja na miundombinu. Kwa katika elimu inapokuwa miundombinu yake sio mizuri, tunapeleka watoto shule kama wajibu, ila sio kupata kile ambacho walistahili. Mfano, unapompeleka mtoto shule anaandikia kwenye mapaja, sawa? Na wengine wanakosa hata cha kukalia kama nilivyokaa mimi hivi, aandikie kwenye paja, wanaandikia chini kwenye sakafu. Umeelewa Mwafrika?
Na kusoma
Na bado unategemea huyu mtu awe na mwandiko mzuri?
mwandiko hauwezi kuwa mzuri.
Unategemea huyu mtu awe na kuvutiwa kuwepo darasani? Jibu ni hapana. Hawezi kuvutiwa na yale mazingira. Kwa hata shule automatic ataichukia. Na ndio maana tunaona watoto wengine wanaacha shule, unajiuliza kwa nini anaacha shule? Iko sababu. Yaani hawezi kuacha shule tu.
Japo hatuchochei watu waache shule.
Kuna vitu. Yaani unapoona kuna mtu anafanya kitu, kuna chanzo kimesababisha. Kwa hiyo usikimbilie kumpiga mtoto kwamba kwa nini hutaki shule. No. Fuatilia shida iko wapi. Kwa mtoto atakapokuwa anaandika vibaya, mwalimu hataweza kusoma ule mwandiko. Na kama hataweza kusoma, maana yake mtoto ni wa kufeli kila siku. Hata kama ni wewe kila siku ni wa kufeli darasani, utaenda shule? Hauwezi kwenda. Hii ni sawasawa na madarasa. Tumeona mwishoni mwa mwaka jana madarasa yamejengwa mengi sana. Karibia katika kila shule wamejenga madarasa. Lakini yale madarasa mpaka leo kuna madarasa mengi ambayo hayana nini? Viti. Umeelewa?
Viti na meza, siku hizi wanasema viti na meza, lakini enzi zetu tunaambiwa ni madawati, yani dawati unakuta kimeza chake liko full, mnakaa.
Liko full.
Nakumbuka kipindi kile tunakaa watatu, wanne, wawili, kutegemea na idadi ya wanafunzi ambao mko darasani. Lakini siku hizi naona wamemodify, wanatengeneza kiti kama hiki nilichokikalia na meza yake, kila mtu anakuwa na meza yake.
Na meza yake.
Ni ubunifu mzuri. Kuna watendaji wa vijiji ambao sio waaminifu. Ukienda kuchukua huduma zao pale, nataka muhuri wa fomu fulani, barua fulani, kwambia labda niachie 1000, 2000 kwa ajili ya labda sijui utaambiwa madawati au utaambiwa ujenzi wa madarasa na nini.
Yaani
Mwafrika, ile michango asilimia kubwa haiendi kufanya kazi husika, na ndio maana nilisema kwamba usimamizi sio mzuri wa huku chini.
sio mbaya lakini.
Sawa, hatuwezi kila siku swala la darasa au, no, swala la dawati Mwafrika sio swala la kusema Samia hajaleta madawati, sio.
Sio jambo lake.
Huku kuna vyanzo vingi vya mapato. Kila kata ina kata nyingi, labda tuachane na zile za mjini, ila kata nyingi za huku kwenye mikoa huku kwenye wilaya hizi ambazo sio mijini sana zina miti
Kwa nini
ya serikali.
wasipange siku au mwezi au muda fulani? Kwa sababu wana vijiji, sehemu ya vijijini, si unajua watu wana nguvu za kutosha, wanalima, wanafanyaje? Watu wenye uwezo wa kuchana mbao, kukata miti, kwa nini wasiwapeleke kwenye kutengeneza vitu vya samani badala ya kuwachangisha pesa?
Sasa Mwafrika
Au watu wangeenda kukata huko miti au kununua miti na kutengeneza wao wenyewe samani. Kumbuka wazazi hawa kuna mafundi seremala, kuna watu wa aina tofauti tofauti.
na wangepata kazi hapo, lakini Mwafrika bado kumbuka, kuna mbao zinazokamatwa na serikali.
Uone pia ingekuwa kwa urahisi.
Zile mbao zinaendaga wapi?
Hatuna majibu.
Kwa nini zisirudishwe kutengeneza madawati
Uone labda yanatengeneza, tutajuaje sisi?
mangapi? Mwafrika leo tunazungumzia watoto 400 na kidogo Kabanga Sekondari hawana madawati. Kesho kutwa Januari kuna wanafunzi wataandikishwa wapya. Ina maana wanaoondoka form 4 ni wachache kuliko wanaoingia form 1. Kumbuka form 4 hawa waliingia kipindi ambacho ndo mfumo wa elimu bure ulikuwa unaanza anza humo. Mfumo wa elimu bure ndo ulikuwa unaanza anza, kwa ni wachache. Sasa hivi wamehamasika, sasa hivi ndo wengi zaidi. Inawezekana kufikia Januari kama haya madawati 400 hayajapatikana na kidogo, kutakuwa na upungufu wa madawati hata 1000 sasa. Umeelewa? Lakini miti ipo ya serikali. Tuache na ya watu binafsi, tuanze na ya serikali. Ipo. Mbao zinazokamatwa zipo. Mapato yanayotokana na kata, yanayotokana na kijiji yapo. Sasa elimu bure tutakuja kuzalisha wanafunzi ambao ni vilaza, kwa sababu na mwandiko mbovu. Mtu anaanza form 1 ni kuandikia hapa.
Sasa
Au kuna mwalimu mmoja pale Kabanga Sekondari alisema wakati mwingine mmoja inabidi afanye hivi, mwingine aandikie mgongoni. Kuna elimu hapo.
Okay, nini kifanyike?
Cha kufanyika kuanzia mtendaji wa kijiji kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kijiji, watendaji wa kata, kwenda mpaka halmashauri husika, kwa maana ya wakurugenzi wa hizi wilaya na manispa, waweke usimamizi mzuri, sio wasubiri mpaka Samia aje eneo husika aseme kumbe huku kuna upungufu wa madawati. Samia sio Mungu kwamba aote kwamba shule ya msingi Nzaza haina
Na ndio maana kaweka wasaidizi hawa. Hawa wasaidizi kazi yake link kuanzia chini kwenda juu. Sio lazima alione, yeye anashughulikia mambo makubwa ya kitaifa.
Samia hata unaona hata alikuja Ngara, alifika Ngundu, shule ya msingi Ngundu hakufika.
Hakufika.
Shule ya sekondari Kabanga hakufika. Kwa hiyo hawa wasaidizi walioko huku chini kazi yao ni hiyo, kumsaidia rais.
Nini kinakwamisha?
Usimamizi, narudi pale pale, usimamizi mbovu wa watu wa chini.
Kwa kumalizia sasa, unamaliziaje?
Namalizia kwamba kila kiongozi asimame kwenye nafasi yake, kwa sababu elimu Kuanzia msingi na sekondari, huku ndo kuna elimu. Wakifeli huku hawezi kufika chuo kikuu.
Sawa, naomba nikutwange swali langu la mwisho na tunamalizia kipindi. Viongozi wanaalikwa, kiongozi anatumia mafuta mengi, ndio anatumia yeye, anatumia muda wake, anaalikwa taasisi fulani imeleta msaada fulani, si ndio? Kwenda pale tu aonekane, azungumze, anapiga makofi na bado kuna mapungufu makubwa yapo.
Na mafuta aliyoyatumia inawezekana yangetengeneza hata madawati mawili matatu.
Anapiga makofi bado kuna mapungufu makubwa kuliko ya kile ambacho kimeletwa. Ni sahihi kupiga makofi? Ni sahihi kushangilia? Ni sahihi kupongeza wakati ukiwa wewe ni kiongozi mwenye dhamana wa sehemu husika ambaye una nafasi kubwa? Kumbuka umechaguliwa kwa ajili ya kuwa mchungaji ya hawa wa chini.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa Mwafrika. Unaweza nikasema huu ni ujinga ambao walituachia wazungu. Kwa sababu gani?
Wazungu mbona wao wanaendelea?
Leo hii Mwafrika, Tanzania tuna vitu vingi sana. Vina nembo, vimefadhiliwa na
Fulani fulani.
vimefadhiliwa na vimefadhiliwa na. Hivi nafikiri pale wewe mwenyewe nyumbani kwako kuna kitu kimefadhiliwa na, afu unacheka unapiga makofi. Wewe unaonesha ni jinsi gani saikolojia yako haiko sawa.
Inamaanisha mpaka mtu anakusaidia umeshindwa, si ndio?
Umeshanielewa? Umeridhika na kile, umeshindwa.
Yaani mpaka mtu anakusaidia umefanyaje? Yaani mtu aje umnunulie mwanao kiatu, inamaanisha wewe ni baba bora.
Ndio maana nakwambia fikra wazungu walizotuachia ni hizo. Ni watu wa omba omba.
Kwa nini hatuoni aibu?
Usipoona aibu utaona kila kitu ni sawa.
Kwa nini hatuoni aibu na kuhakikisha basi tunaiondoa hii aibu kwa viongozi husika ambao wangeungana na wananchi?
Iko hivi Mwafrika. Leo hii na assume Simamia TV imeenda kutoa madawati shule ya msingi Ibuga. Si ndio? Kama Simamia TV imeenda kutoa madawati imetoa madawati Ibuga, si ndio? Labda aje mbunge. Umeelewa? Aje mbunge. Kumbuka yale madawati yamebandikwa Simamia TV. Umeelewa? Aje labda mkurugenzi, aje labda kiongozi yote mkubwa. Sio, umeelewa? Kwanza mafuta atakayotumia kuja kule, huenda angetengeneza dawati moja kutoka ofisini kwake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani bado kuna hii shida, na atakuja pale atapiga makofi. Lakini Mwafrika, kumbuka, huyu mbunge, huyu mkurugenzi, mtoto wake anasoma shule ya msingi Ibuga?
Sijui.
Hawezi kumsomesha pale. Yaani hiyo haipo. Kwa hiyo yeye kuja pale kupiga makofi na bado kuna upungufu, kuna shida, kwa sababu Simamia TV kileta pale, sidhani kama italeta madawati ya kutosha. Yaani italeta kidogo, shida bado ipo. Na kiongozi atakuja pale atapiga makofi. Akipiga makofi ataondoka. Kwa nini? Mtoto wake hayuko kule. Kwa watoto wako wafaulu wasifaulu, yeye haimuhusu. Na ndio maana tunakuta kwenye system ya nchi za Kiafrika, na hii sio Tanzania, kwenye system ya nchi za Kiafrika, viongozi tunaoona kwenye madaraka ni wale wale, familia zile zile. Sio, umeelewa? Wale wale, familia zile zile. Elimu ya huku ikitengenezwa ikawa kama shule za private, watoto wa familia fulani watakosa nafasi.
Uncle G, kuna baadhi ya nchi serikali inatoa huduma bora kuliko watu wa private. Yaani serikali ni mfano ambao watu wa private wanaiga, ila kwetu ni vice versa. Elimu ambayo wanaamini tena imeitwa jina St. Kayumba. Lakini ukienda huku
Yaani wanafunzi wako walishayumba tayari.
huku kwingine wana majina yao mazuri mazuri, shule za international, medium, sijui nini, alafu majina yake yenyewe yanahamasisha hamasisha, lakini huku unasikia
Medium, international. Hata mtoto akienda anavutiwa. Ndio maana nimekwambia wewe Mwafrika leo, kesho najua mtoto wako yule anataka kwenda shule. Sawa?
Ukimpeleka hizi shule za serikali atasoma ndio, kwa sababu ni mzazi umempeleka, lakini anapokutana na majirani pale ambao wanasoma shule binafsi, wakimpa story ya kule, yaani mdogo anaona ila baba yangu mimi, baba yangu angenipeleka kule, anatamani, lakini ni hivyo. Kule kuna hamasisha hivyo. Nafikiri huyu au akitoka huko anamuita wewe una wewe nini wewe usiniambie kitu, nasoma St. Kayumba hapa, kitoka kule good morning nyingi, how are you father nini nini nini, alafu mtoto wako ndo kwanza kabisa hata aelewa na miaka 2 yuko darasa la pili pale shule haelewi, yeye kazi yake tu hata.
Okay, Uncle G, mimi nakushukuru sana. Bwana, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na mchambuzi Uncle G ambao tumezungumzia swala zima la upungufu wa samani katika shule zetu na tumelizungumzia kwa uzuri zaidi. Uncle G amedadavua kwa nafasi yake. Tunaomba sasa watu husika, viongozi husika wasimamie vizuri rasilimali zilizopo, nikimaanisha kuanzia rasilimali watu na vitu pia, kwa sababu kuna miti alafu kuna watu, si ndio?
Na fedha pia,
Na fedha zipo. Sasa hawa watu wanafanya kazi mbalimbali, wanakusanya kodi, kodi zinakusanywa kwa utaratibu mzuri, basi irudi kwa jamii kwa kutengeneza. Ndio wafadhili wapo wanasaidia, hatukatai. Tulitamani wafadhili waje wasaidie yani serikali au viongozi wamalize hii shida ya madawati ya nini madarasa, lakini hawa watu binafsi wakija waje sasa watuambie wanamsaidia mtu uniform, madaftari, wanafunzi kadhaa. Kuna watu ambao wana hali ngumu sana, mbali na kuwepo na elimu bure. Kwa hiyo tulitamani matamanio yetu yawe hayo. Naamini hata mtazamaji unatamani hayo pia yatokee. Endelea kutufuatilia Simamia TV na simamia.com, weka maoni yako hapo, tutayafuatilia vilivyo.